Sawa.
Abe kaka.
Hivyo unaionaje hali ya mama?
Yaani kaka mimi hata sielewi. Yaani sielewi mamangu anaumwa nini kila nikimwangalia.
Lakini kila nikimwangalia mimi naona hali kama sio ya hospitali.
Kaka, wewe umejuaje?
Dalili zake zinaonyesha tu.
Sawa, kwa hiyo kaka tunafanyaje?
Hapa cha kufanya, inabidi tuende kwa mtaalamu. Anaweza akatusaidia vizuri tu na tutapata ufumbuzi wa hili swala.
Kaka, unaamini mamangu atapona, atakuwa sawa?
Mimi na imani hiyo, kwa sababu hata kama atashindwa mganga, tutakwenda hata hospitali, ila kwanza twende huko.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Sawa mdogo wangu, kama umenielewa.
Basi sawa kaka, mimi naenda kumwandaa mama.
Sawa. Odi odi.
Ah, karibu Banda. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana Banda.
Asante.
Vipi, kuna mpya?
Mpya ndugu yangu ipo. Unavyoniona mama yangu hivi sasa anaumwa. Tena anaumwa sana. Yaani mpaka sasa sijui kitu gani ambacho kinachomsumbua. Yaani tunapitia wakati mgumu sana. Inafikia kipindi anashindwa kula. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinachochanganya.
Vipi, ushampeleka hospitali?
Hapana. Ila tulipanga tumpeleke kwa mtaalamu.
Hivi kwa mfano ukampeleka kwa mtaalamu alafu bi mkubwa anaumwa malaria. Hivi unavyofikiria wewe, mtaalamu anaweza kuwa na kipimo cha malaria? Au anaweza kuwa na dawa za malaria? Hapo mnafeli. Unajua Banda, mimi nikwambie kitu kimoja. Hata wazee wetu zamani walikuwa wanakufa kwa uzembe, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwa waganga wa kienyeji kuliko hospitali. Sasa mimi sipendi kuona kwamba unanisimulia bi mkubwa anaumwa pale, unaona? Alafu leo hii uniambie eti nimempeleka kwa mtaalamu. Mtaalamu tangu lini akawa na vipimo vya malaria? Au mtaalamu tangu lini akawa na ile wanaita sijui ultrasound sijui nini ile, eh? Mtaalamu anakuwa navyo vipi vitu hivyo? Au x-ray mtaalamu anaipata wapi? Banda, msije mkafanya makosa kwa bi mkubwa. Mnatakiwa mtumie akili. Mkifanya utoto bi mkubwa mnamkosa yule.
Mimi nakwambieni ukweli. Mimi hakuna kitu ambacho kinaniuma kwamba mtu achukuliwe hapa leo hii apelekwe kwa mtaalamu. Mimi sipendi kabisa hata kusikia hicho kitu, unajua. Napenda mtu apelekwe hospitali, akaguliwe, achekiwe. Kuna vipimo vingi siku hizi, kuna magonjwa mengi ya milipuko. Eh? Au wewe usikii kwenye maredio kila siku wanatangaza Banda? Kwa nini unafanya utoto? Ndugu yangu, nendeni mkamchukue mgonjwa mumpeleke hospitali.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, tena nimekuelewa sana. Nitayafanyia kazi kwa sababu huu umekuwa ni mtu wa pekee sana kwa kunipa ushauri mzuri.
Sawa.
Ndio maana nilivyoona hili janga lipo nyumbani kwangu nikaamua nikufate. Nimejua kwamba hutoniangusha.
Sawa, na mimi nashukuru sana kwa kupokea wewe ushauri. Ila fanya nilichokuambia na usifanye makosa Banda. Garagati mayo. Ndugu yangu umekuja tu chapu mara nataka kuondoka.
Amna, mimi nikuja kufuata ushauri ndugu yangu. Naona hapo ushanipa ushauri leo, hata mimi na kidogo na nguvu nende nikamuokoe mama yangu.
Basi sawa bana, na mimi nikipata santa kuja kumuona.
Sawa bwana Chizenga.
Haya, karibu bana.
Asante.
Ah, Banda huyo. Da, wewe kijana unajua hatari sana eh. Kwa kupitia kazi hii ya kupanda juu ya minazi. Hatari, hiki kijiji chote na imani kitakuwa chako hiki. Karibu bwana ndugu yangu bwana. Kijana wangu yule. Kwenye mishemishe zote tunaenda wote. Kwenye miogo twende. Sijui kwenye kwangu nazi twende. Na nakubali sana kijana wangu yule. Kuliko vijana wote ambao nilikuwa nao. Mungu aendelee hivi hivi kutuweka duniani tuende kuishi miaka 100 na kijana wangu. Tutafika mbali.
Mama, kunywa. Utakuwa sawa mamangu, utapona.
Odi.
Karibu.
Vipi rafiki yangu?
Haya mama, kama unavyoiona, mama yuko sawa kabisa yani.
Da, ni kweli mama anaumwa, lakini haupaswi kuwa hivyo. Hupaswi kabisa kuwa kwenye hali kama hiyo. Unapokuwa kwenye hali kama hiyo na mama anajisikiaje? Tambua kama mama anaumwa.
Roho inaniuma. Roho inaniuma kila siku mamangu yupo kwenye hali hii. Lini atakuwa sawa? Lini atapona mama yangu?
Lakini mmejaribu kumpeleka sehemu yoyote ile, labda hata hospitali,
Hapana.
na mpaka sasa hivi hamjui hata ugonjwa anaumwa.
Hatujui mama anaumwa nini.
Sasa sijui tunafanyaje hapa.
Yaani mwenye hata sielewi. Shachanganyikiwa, sielewi.
Hali ya mama sio nzuri kabisa. Mama atakuwa sawa.
Unampeleka dada yangu wapi?
Tunampeleka kwa mtaalamu.
Nani aliwapa ruksa ya kumpeleka dada yangu kwa mtaalamu bila ya idhini yangu mimi?
Mjomba, kumbuka huyu ni mamangu. Kwa hiyo siwezi kumuona anateseka, ingawa sisi watoto wake tupo. Tumekaa na mdogo wangu tumeshauriana tumpeleke kwa mtaalamu.
Nyinyi Hamuna uchungu wowote zaidi yangu mimi. Huyu mimi ni ndugu yangu wa damu, nyinyi ni mama yenu. Nahitaji mgeuze baskeli yenu na mrudishe nyumbani.
Kwa hiyo unaona kabisa unachokiongea upo sawa? Tambua huyu ni mama yetu na sisi tuna uchungu naye kama unavyosema wewe.
Hiyo ni amri, sio ombi. Nyinyi naombeni sikilizeni kwa makini. Yule ni dada yangu mimi, nyinyi ni mama yenu, ila mimi ni dada yangu, tena wa damu, tumbo moja. Ni nani aliyewapa ruhusa ya kumpeleka kwa mtaalamu? Shida yake yule mama yenu naijua mimi, na mimi ndiyo nitamsaidia mama yenu. Sitaki tena mujitie vimbelembele ya kuchukua madaraka ya kumpeleka yule dada kwa mtaalamu. Tena mkome. Nadhani tumeelewana. Haswa wewe, wewe ni mtoto wa kiume, inabidi utulie, usikurupuke kurupuke tu kama mwanamke. Iwe mwanzo na mwisho.
Kaka, mbona unaongea maneno gani kaka? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Na umekaa tu kimya, huongei chochote kaka. Ukiangalia mimi mamangu anaumwa kaka, anaumia kaka.
Banda, ili swala ambalo umenielezea, ili kabla ya kutenda ulimshirikisha mjomba wako?
Hapana, sikumshirikisha.
Hapo ndipo ulipokosea. Unajua Banda, mimi nikwambie kitu kimoja. Hii dunia ni kichaka. Dunia ni poli la maovu ya watu, ni kichaka cha kujifichia watu. Sijui unanielewa? Alichokifanya mjomba wako yupo sahihi kabisa, na hata wewe ulichokifanya pia upo sahihi, kwa sababu yule na mama yako ni tumbo hili. Uchungu aliokuwa nao yule mjomba wako kwa dada yake ni sawasawa wewe unavyoona uchungu uliokuwa nao wewe kwa mama yako. Yule anachozungumza yupo sahihi, na hata ulichokuwa umekifanya wewe upo sahihi, lakini tatizo mliolifanya nyinyi kutokuwa na mawasiliano. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa mimi cha kukuomba ama kitu ninachokushauri, toka hapa, mtafute mjomba wako, kaa naye chini, zungumza naye kiume. Umenielewa?
Basi na uhakika kabisa yule atakuja kukuambia vitu ambavyo wewe huvijui. Hii ni vita ya ukoo. Vita ya ukoo. Sasa vita ya ukoo sio swala dogo, ni swala zito, swala nyeti. Usipotuliza akili zako utafeli.
Mzee wangu, mimi bwana nimefunga safari kutoka nyumbani, napita kutafuta kazi. Kama kutakuwa kuna kibarua nilikuwa naomba unipatie mzee wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini sasa ukitazama ili shamba langu, si unaona lilivyo? Sasa sijui wewe hapa unaweza ukafanya kazi gani? Kazi ipi hapa mimi ambayo nikupatie wewe ufanye?
Mzee wangu, yani mimi unavyoniona nimekuja na panga hili hapa na jembe. Kazi yoyote ambayo itatokea hapa mimi nalima au nafanya yoyote ile. Wewe nikabidhi tu mzee wangu, ili na mimi mkono ukapate kwenda kinywani.
Ni sawa, mimi nakuelewa vizuri sana unachokizungumza. Lakini sasa ninachokihofia mimi, hebu angalia wakulima wangu ndo kama wale unavyoona pale wanalima. Sasa mimi sioni sababu ya wewe kukupa kazi. Wewe cha msingi bwana, nenda tukatafute sehemu nyingine utapata huko, lakini hapa watu kama vile wanafanya kazi kama hivyo, kwa hiyo haya inakuwa sio kitu kizuri.
Mzee wangu, wakulima wako wenyewe mbona mimi siwaone? Wako wapi huko? Mbona sioni mtu wote humu anaolima humu? Naona majani tu kibao yale kule yale.
Sitaki ushtuke. Na ndio maana nilikuambia kwa kusema hapa wewe hakuna kazi ambayo unaweza ukaifanya. Kwa sababu watu kama wale unavyowaona muda wote wanakaa wanalima, na wale ni wapo miaka nenda miaka rudi. Mimi shamba langu siku zote naliona safi kwa sababu ya watu wale. Tumeelewana? Kwa hiyo nenda tukatafute sehemu nyingine bwana. Lakini angalia unachokiangalia pale ama unachokitazama pale, kibaki kuwa kwenye siri yako, kwenye moyo wako. Vinginevyo basi una wewe utaungana na wale. Tumeelewana?
Yaani kaka, mwenzako jana nimeota ndoto mbaya sana. Hata sijui namaanisha nini yani.
Ndoto mdogo wangu ni jambo la kawaida sana. Hata mimi huwa naota. Na mara nyingi ndoto zipo pande mbili. Zipo zenye ukweli na zipo zenye uongo. Ila mara nyingi sana zipo kwenye uongo. Mimi na imani hata hiyo ndoto uliota haina maana yoyote. Kwa mdogo wangu, kuwa na amani. Hiyo itabaki kuwa ndoto, haiwezi kubadilika. Maana kuna muda unaweza ukalala ukaota unakimbizwa. Ila ukiamka asubuhi unajikuta hujakimbizwa, uko pale pale kitandani. Hivyo ni vitu vya kawaida.
Sawa, lakini kaka, ndoto niliota mimi sidhani kama itakuwa ya uongo.
Kwa nini unasema hivyo mdogo wangu?
Amna, tuachane nayo.
Hiyo itabaki kuwa ndoto, Haiwezi kubadilika. Kwa hiyo kuwa na amani.
Basi sawa kaka.
Oa, Chizenga. Hodi. Ah. Mwanangu vipi muda wote uko ndani kama umeoa bwana?
Ah, Kachila.
Eh. Niambie ndugu yangu.
Karibu.
Naona bado umelala ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu. Kazi leo imekuwa jau. Unajua nimeamka asubuhi nikaenda kwa yule mzee kule. Sasa nimefika kule yule mzee yenyewe naye nimeshindwa kumuelewa. Hata anachonielekeza nyewe mimi sielewi. Unaona, ikabidi nirudi tu. Yaani kiufupi kwa leo kazi hakuna.
Kwa ndugu yangu leo tunaishije? Leo kweupe ujue.
Hiyo ndio changamoto. Hata mimi mwenyewe hapo unavyoniona sijakula chochote. Unajua nilivyotoka kule kufika hapa nimelala mpaka sasa hivi unakuja wewe. Kwa hiyo sielewi chochote hapa cha kufanya.
Leo mwanangu tunapiga pasi ndefu.
Wewe kwa leo kapige tu pasi ndefu. Ila kesho tutajua tunafanyaje. Yaani iwe isiwe kesho lazima tupate hela. Hata kupanda juu ya minazi pale kwa Mzembe kitu pale. Mimi nitaenda nitapanda tupate shilingi 2000 kila mtu ili tupate kula ndugu yangu.
Poa mwanangu, mimi ngoja nirudi zangu nyumbani.
Basi hamna tabu.
Poa, afu leo tabia za kulala hizo za kike, sio unalala mchana bwana.
Galaga temayo, nishakuelewa.
Haya bwana.
Baridi mwanangu. Poa basi. Kachila huyu. Mzee wa harakati kweli kweli huyu. Poa mwanangu.
Banda, nisubiri mara moja. Banda, mambo.
Poa mzima wewe?
Banda, vipi kuhusu ile ombi langu nilokuambia? Kwa hiyo mpaka sasa hujapata majibu.
Feti. Hivi wewe unafikiria kweli? Au unajaribu kila siku kuniambia neno moja? Hebu vaa viatu vyangu basi. Mfano ili swala lingekuwa kwa kakako, alafu mtu anakuja kukuambia mambo ya mapenzi, ungekuwa unajisikiaje? Mimi sasa hivi sifikiri mapenzi. Siwazi kabisa. Mimi nawaza juu ya mama yangu. Sasa ukija kuniambia mada za mapenzi, sijui unanipenda, sijui unanichanganya. Yaani unanivuruga, nakuwa sikuelewi. Yaani bado niwaze mimi mama yangu anapona lini nije kuwaza mapenzi? Feti. Hivi wewe inaingia akilini kweli wewe? Hayo mambo ya kijinga bwana.
Mdogo wangu, unajua siku hizi nimekuwa kila nikikaa nawaza, lakini sipati majibu. Maisha yetu yamekuwa magumu sana siku hizi,
Ni kweli kaka. Najua kama maisha yetu sasa hivi ni magumu sana, tofauti na kipindi mwanzo tunaishi na wazazi wetu. Lakini tambua kuwa sasa hivi tumebaki wawili tu. Kwa hiyo maisha ambayo tulionayo sasa hivi inabidi tuzoeane nayo. Au unataka maisha aje kakaangu?
ila mimi nina wazo.
Wazo gani hilo kaka?
Mimi nahitaji niende mjini nikatafute kazi, nipambane huko, nione kama nitabadilisha upepo wa maisha yetu.
Yaani leo kusema kwamba utoke hapa kijijini uende mjini, mimi sikubaliana nalo kabisa. Kumbuka hapa nyumbani tunaishi watu wawili tu, mimi na wewe, na tuna mtu wote mwingine wa kumtegemea. Leo hii nitoka hapo unaenda mjini, mimi nitabaki na nani hapa nyumbani? Na kila kitu nakuangalia wewe, kula, mahitaji yangu binafsi na kutegemea wewe. Mama, kila kitu nalizika hapa kakaangu nacholeta.
Baba, kiukweli kuna vitu vinaendelea hata sivielewi.
Ni vitu gani vya mwanangu vinavyokugia wewe wasiwasi mpaka uelewi ni nini?
Kiukweli baba, nashindwa hata nianzie wapi kukuelezea.
Sasa mwanangu, kama wewe muhusika unashindwa kuelewa, haya mimi nitatambua vipi? Eh? Kama kuna mtu yoyote hapa kijijini anakusumbua, usisite, niambie, mimi nimalizane naye. Baba yako hapa mimi Alwatan, watu wananiogopa kijiji kizima hiki kinanisujudia mimi. Wewe unaogopa nini sasa kusema? Hebu kuwa muwazi bwana. Unajua wewe ndio mwanangu wa pekee, wewe ndio mlisi wangu mimi. Kwa hiyo mtu akikuchokonoa wewe, basi ujue kaja kunitia kidole kwenye jicho langu. Siwezi nikamnyamazia hata siku moja. Unanielewa? Wewe kwa hiyo kama kuna kijana yoyote au mtu yoyote tu walika lolote anakusumbua, huyo mimi nakwenda kumalizana naye sasa hivi.
Baba, sio huko watu kuja kunisumbua mimi, hapana. Ila kuna mambo ya ajabu naona humu humu ndani kwetu. Kama leo asubuhi nimeenda kuoga maji baba, nimekutana na mtu, yani naoga, nataka nichukue tu ile kopo, nakuta mtu kanishika bega. Nastuka hivi nakutana na mtu kapaka paka majivu, kavaa nguo nyeusi.
Kelele wewe. Pumbavu, kuma kibono nyokobombo bishanga bishanga ipo kila mnoko. Wewe una akili sasa wewe? Sikiliza, hiyo kauli nisisikie tena kutoka kwenye mdomo wako. Mpuzi wewe, mwangalie domo lake hivi. Pana kama gozi la ng'ombe. We mjinga nini wewe? Wewe unaogopa wale? Wale ndo zindiko. Mimi nimeweka zindiko. Ndo walinzi wetu wale. Wewe unaogopa walinzi? Una akili sasa wewe? Hebu toka hapo. Mjinga wewe. Ala. Kumbe wewe mpuuzi eh? Kumbe wewe mweu. Ni sawa, mimi nakuelewa vizuri sana unachokizungumza. Lakini sasa ninachokihofia mimi, hebu angalia wakulima wangu ndo kama wale unavyoona pale wanalima. Eh? Sasa mimi sioni sababu ya wewe kukupa kazi. Wewe cha msingi bwana, nenda tukatafute sehemu nyingine utapata huko, lakini hapa watu kama vile wanafanya kazi kama hivyo, kwa hiyo haya inakuwa sio kitu kizuri.
Mzee wangu, wakulima wako wenyewe mbona mimi siwaoni? Wako wapi huko? Eh? Mbona sioni mtu wote humu anaolima humu? Naona majani tu kibao yale kule yale.
Sitaki ushtuke. Na ndio maana nilikuambia kwa kusema hapa wewe hakuna kazi ambayo unaweza ukaifanya. Kwa sababu watu kama wale unavyowaona muda wote wanakaa wanalima, na wale ni wapo miaka nenda miaka rudi. Mimi shamba langu siku zote naliona safi kwa sababu ya watu wale. Tumeelewana? Kwa hiyo nenda tukatafute sehemu nyingine bwana. Lakini angalia unachokiangalia pale ama unachokitazama pale, kibaki kuwa kwenye siri yako, kwenye moyo wako. Vinginevyo basi una wewe utaungana na wale.
Ndugu yangu, kipi tena unataka kutoka kwangu? Kama msaada wa kwanza nilikupa, nikakupa maelekezo ukashindwa kufanya. Lipi tena unataka nikusaidie ndugu yangu?
Kachila, nakubali kweli nimekosea. Kweli najua ulikuwa na nia mzuri sana kunielekeza, lakini mimi sikufuata. Hayo yote tuachane nayo, tufanye ndo nishakosea sasa. Mimi ninachohitaji kutoka kwako ni msaada peke yake, sio kitu kingine.
Mimi kwa sasa hivi sina msaada wowote juu yako. Sahau kabisa. Mimi sipendi mtu nimwambie kitu ashindwe kukifanya. Kwa sababu ungejua umuhimu wa mgonjwa wako basi ungefanya nilichokuelekeza. Kwa sababu yule ni mama yako. Manaka anakuuma, ungekuwa na uchungu na mama yako. Sasa we kama mwenyewe umuonee uchungu wa mama yako, mimi nani?
Usiseme hivyo, utakuwa unakosea. Kama utashindwa kunisaidia mimi, basi nisaidie mama yangu. Tambua yule anaumwa, anahitaji msaada. Mimi nahitaji apone, sio kitu kingine. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ndugu yangu, najua nimekukwaza sana, lakini mimi nahitaji unisamehe, nimsaidie mamangu.
Banda, ungejua kama yule ni mama yako, ungezingatia niliyokuambia. Ila ulipuzia kwa sababu uliyachukulia mepesi. Sasa umeona yamekufika shingoni, ndio unataka sasa mimi kunipeleka lesi. Siko hivyo. Nina mambo mengi ya kufanya. Tafadhali we baki na mgonjwa wako. Fanya mambo yako, mimi achana na mimi. Kama una shida nyingine sema, ila kwa hiyo siwezi ndugu yangu.
Banda, nimekupa muda mrefu sana wa kufikiria ombi langu. Vipi na leo haupo sawa?
Kwanza naomba unisamehe sana kwa kukuzungusha muda mrefu. Kama unatambua hali ya mamangu, mamangu mimi hayuko sawa, na hicho ndio kitu kilichonifanya mimi nikujibu vibaya siku ile. Wewe ni mwanamke mzuri, huna haja ya kuwa na mwanaume yoyote hapa kijijini. Nitakuwa muongo nikisema kama sikupendi. Hata mimi nahisia na wewe, nakupenda sana.
Kweli Banda unanipenda?
Kwa nini nikudanganye?
Nakupenda pia.
Dada, nahitaji ukubaliane na kitu nilichokueleza, na kama utaendelea kuwa mkaidi, basi utaendelea kulala kitandani mpaka umauti utapokukuta.
Kakaangu, au nikuite kwa jina lako Mungutu, hicho unachokitaka kwangu hakiwezekani kamwe.
Uwaluke Lungungu hadi Nyamatanga nilipotoka. Unanifahamu kwa mimi ni nani? Wewe unifahamu vizuri, ila nitakuonyesha.
Potelea mbali, sijali wala siogopi. Fanya unachotaka kufanya. Kafa babangu, kafa mamangu, mimi nani?
Ubishi wako ndio unayekuponza. Sasa endelea kuwa mkaidi, utaona kilichotoa kanga manyoya porini.
Sawa tu, siogopi kitu.
Banda, vipi hali ya mama?
Ndugu yangu, hali ya mama kiukweli ni mbaya. Kila siku zinavyozidi kwenda inazidi kubadilika na kuwa mbaya zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kule hospitali mlimpeleka? Na kama mlimpeleka, mlipata majibu gani?
Nilifuata ushauri wako kama ulivyoniambia, na tukiwa tunampeleka hospitali mimi na mdogo wangu tukakutana na mjomba njiani, na mjomba alitukataza kata kata kwamba tusimpeleke hospitali, na sisi kutokana ni watoto ilikuwa hatuna budi, tukaamua tumrudishe. Hivi ninavyoongea yuko nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku zote hizo mnaishi na mgonjwa ndani? Sasa huyo mjomba wenu ana akili gani?
Au ndo ana akili zile za ambazo za wazee wa zamani, eh? Banda, mama yule anaumwa. Mtakuja mumkose ujue. Oho.
Chizenga, wewe ni ndugu yangu na pia una msaada mkubwa sana kwangu. Katika hili naomba tuache. Tutalimaliza wenyewe kama familia. Sitaki nikuingiza katika matatizo. Ndugu yangu, bado mimi nakuhitaji sana. Mpaka naongea hivi jua namaanisha. Gara katamaa.
Nishakuelewa. Ama achi? Huyu Banda ana akili timamu au akili za kushikiwa? Sasa wewe tangu siku hiyo bi mkubwa anaumwa mpaka leo hii hajapelekwa hospitali. Ngoja niwaachie wenyewe. Mtajua wenyewe, shauri yenu.
Tangu umefika hapa mpaka sasa mimi sioni mabadiliko yoyote zaidi ya kumuona mamangu anazidi kuugua tu. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndo anazidi kubadilika. Afadhali ya mara kwanza kuliko sasa hivi. Mamangu anapata shida sana, anapitia kwenye wakati mgumu sana. Mimi nilitegemea ulivyokuja utakuwa ni msaada, ila mjomba umekuwa huna msaada wowote. Bora tungempeleka siku ile kwa mtaalamu kuliko kutuzuia pale njiani. Ilikuwa na maana gani kutuzuia njiani na kutuambia akirudi nyumbani atapona? Ndo anapona vile? Au anazidi kuangamia? Hauna taka hafe ilali ndo yani roho yako ifurahi.
Wewe ni mtoto mdogo, na hii dunia ukifikia kuwa uyaone, sio kuona magorofa, sio kuona magari, sio kuona nyumba za kifahari. Kwenye dunia kuna mambo mengi sana yaliyojificha, na wewe ni mtoto mdogo, bado hujakuwa. Ukishakuwa utayaona. Na alafu sitaki upuzi wako. Mimi nilidhani umeniweka hapa, nataka unieleze kitu cha maana, kumbe unataka kuongea ujinga.
Nakubali mimi ni mtoto mdogo, ila sio kama unavyonifikiria wewe. Na uchungu na mamangu. Kama umeshindwa kumtibia, niachie mimi, nitajua mamangu atapona vipi.
Iwe mwanzo na mwisho kuongea mambo yako ya kijinga, na ukithubutu tena kuongea upuzi wako, yale mateso anayopitia mama yako utayabeba wewe.
Kusema ukweli, hizi kazi mimi bwana nimezichoka. Tena nimezichoka kweli kweli. Unafikiri mwanangu? Kwa sababu hizi kazi ngumu.
Ndugu yangu Chizenga, kwani ukiangalia ni kazi ipi ambayo unaona utafanya hapa kijijini tofauti naye ndugu yangu? Sisi ili tupate kula lazima tu majembe haya, nguvu zetu zifanye kazi ndo tule. Bila hivi sisi hatuishi hapa.
Hilo nalo neno hilo. Sasa kwa hiyo tunafanya fanya issue gani sasa hivi? Eh? Ili tuepukane na hii adhabu ya kulima kila siku hii. Tufanye issue gani? Wewe ndugu yangu kupanda juu ya mnazi huwezi. Wewe kazi yako kubwa hapa kijijini ni hii kulima. Sasa mfano ikitokea issue ya kupanda nazi, unaambia oh bwana Chizenga nenda kapande wewe. Mimi ndo hapo napavurugwaga. Kwa hiyo hela nachukua mimi. Wewe kazi nyingine huna. Na ndio maana nakaa nawaza, huyu ndugu yangu Kachila ukiacha kazi ya kulima atafanya kazi gani hapa kijijini? Na hapa sasa mimi ndo napochoka hapo.
Basi ndugu yangu, kwenye mnazi utanipiga bao. Lakini kwenye mchungwa mimi nimo. Tena usije ukapata kazi ya mchungwa ukaniacha. Utakuwa unanikosea sana. Kwenye mchungwa wangu, oh kuna dili huku, nishtue. Lakini ndugu yangu, kuna muda mimi waga nawaza bwana. Nafikiria labda nitoke hapa kijijini nibadilishe upepo. Nienda hata sehemu za mbali tofauti na hapa. Huenda kidogo maisha yangu yakawa mazuri. Unajua mimi sasa hivi maisha yangu yamekuwa dolo. Yamekuwa low sana. Ila kinachonishinda ni kwamba mimi nyuma yangu na mdogo wangu. Namwachaje?
Ah, kwa hapo uwezi. Basi fresh ndugu yangu. Mimi bwana ngoja nifike nyumbani kwangu. Tutakutana kesho au baadaye.
Nilijua tu na malazia.
Wewe unajua tena.
Sasa haina shida ndugu yangu, mimi ngoja ni mwai mdogo wangu.
Na wewe fanya uoe.
Ah, ujamaa ujao sana.
We Kenge, unajifanya mjuaji wa kutoa ushauri kwenye familia za watu. Sasa basi, kaa mbali na familia yangu, na ukiendelea kuifuatilia familia yangu, tachokuja kukukuta sije mtafuta mchawi ni nani. Wana haramu.
Nimewaita hapa, nataka niwafahamishe kitu kimoja, kwa sababu nyie ni wakubwa pia, na nitakalowaambia hapa natakuwa mlivumilie. Mimi mama yenu siumwi kama nyie mnavyozani, japo mnahangaika sana, mara huku mara kule, kutafuta uzima wa mama yenu, lakini kusema ule ukweli na uhalisia wa jambo, mimi wala siumwi, na nimeona heri niwaambie ukweli, maana mnahangaika sana. Mnaona kuna wakati siongei, mnataabika, mnahangaika huku na huku, mkijua kabisa kama mimi naumwa, lakini ukweli mimi siumwi, ila anayesababisha haya ni mjomba wenu. Mjomba wenu ananilazimisha mimi kuniingiza kwenye chama cha uchawi, na mpaka nakuja kuonekana naumwa, mara siwezi kuongea, ni kwa sababu ya kukataa kuingia kwenye iko chama, kwa sababu sijawahi kuona faida ya uchawi. Sijawahi kuona mtu anapewa tuzo hapa duniani kwa ajili ya uchawi, na hiyo ndio sababu kuu inayomfanya yeye kunifanya hivi, ionekane mimi naumwa, nakata kauli bila huruma. Lakini shida yake kubwa ni mimi kuingia kwenye chama cha uchawi. Na hata ujio wa mjomba wenu hapa hakuna kubwa lilojia, ni hilo hilo la kuja kuhakikisha mimi ananiingiza kwenye chama cha uchawi. Lakini kiukweli mimi siwezi, nimekataa kabisa. Mlinzi wangu mimi ni Mungu ambaye atanilinda mimi pamoja na kizazi changu. Na sijawaambia hayo ili muje mumchukie mjomba wenu. Hapana. Mchukulieni tu kama binadamu, amefanya makosa ya kibinadamu, ameteleza. Ila kuanzia leo mfahamu kwamba mimi siumwi, ni mzima wa afya.
Mjomba, kwanza siamini kama wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Hivi mjomba, dadako kakukosea nini? Ni sehemu gani ambapo amekosea mpaka ukaamua kumfanyia hivi? Alafu ulikuwa unasema wewe una uchungu naye. Uchungu wenyewe unatoka wapi hapa? Ndio umetoka naye tumbo moja ndio una uchungu naye. Kumbe sisi muda wote tunahangaika, wewe unamweka kitandani. Lengo lako nini? Umuue au? Sasa uchawi unakusaidia nini mjomba? Zaidi ya kumpa mateso dada yako. Kiukweli mjomba, nakuchukia sana. Sikuhitaji hata kukuona katika hii nyumba.
Wajomba zangu, naombeni nisameheni kwanza, nimewakosea sana. Dada, naomba nisamehe sana, na yote hayo niliyoyafanya nimefanya kwa nia njema, ili dada uogopeke, uheshimike katika hiki kijiji, hata wanao waogopeke, wao wanarudi muda wote hapa nyumbani. Nilikuwa sina ubaya, nilitaka niweke nguvu katika hii familia, kwa sababu sasa hivi ukiishi legelege utaishi kwenye matatizo makubwa sana. Ndio maana niliyafanya yale yote. Naombeni nisameheni.
Mjomba, heshima gani inapatikana kwa uchawi? Au wewe tangu lini umesikia mchawi kafanikiwa? Zaidi ya kujishushia hadhi tu mjomba. Kiukweli mjomba, umetukwaza sana. Mimi sihitaji mazungumzo mengi. Mimi ninachohitaji hapo ni uondoke, ila uhakikishe mama yangu anakuwa sawa. Asipopona huyu, hama zako hama za kwangu. Na ukirudia tena kukanyaga katika mji huu, tutagawana makaburi mjomba.
Sawa, mimi naondoka, ila dada, nahakikisha utakuwa salama, hutokuwa na maradhi yoyote, utakuwa safi. Jomba yangu Banda, jomba yangu Sala, nisameheni sana, kila la heri.